Ah, ngoja tuwasifie basi mfurahi. Ngoja tuwasifie. Ngoja tuwasifie.
Mchezo umemalizika, umeonaje mchezo?
Ngoja tuwasifie.
Umeonaje hali ya mchezo?
Cha kwanza kabisa nataka niwaambie ndugu watangazaji kwamba kwa hapa tulipofikia magugu na ngano mmeanza kujitenga. So far so good. Leo mwenzetu hapa amefanyaje? Ametoka Morogoro amekuja hapa Chamazi amecheza soka safi, super kabisa, kila mtu amefurahi, ni mchezo mzuri. Ameshinda goli 3-1, performance safi, ndio hii Simba ambayo tunaitaka. Na wana Simba wote nataka niwaambie msichukie, huu ni mpira. Umeshanielewa? Unapokuwa na timu nzuri ni lazima tuseme vizuri. Unapokuwa na timu mbovu ni lazima tuseme mbovu. Mimi nipo hapa kila siku. Mimi ndo taita wa hapa, simuogopi mtu yeyote. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa hapa tulipofikia leo wenzetu wananitania, wana Simba wote wananitania. Wamesema nimempata Mamelodi, si ndivyo? Kila mtu amefanyaje? Ananitania. Na mimi nasema bana, huu ni utani, huu ni mpira. Hakuna mtu anayekula Simba wala Yanga hapa, si ndivyo? Mimi nilikuwa 2020 nilikuwa na Ipe, nilikuwa na Moringa, nilikuwa natukana, nilikuwa naitwa Utopolo, nilikuwa nakimbizwa kila mahali, hata kuja hapa ilikuwa ni shida. Leo na timu nzuri na Pacome na Yao Yao na Diarra na wachezaji wazuri wamenifikisha robo finali. Lazima nitambe, lazima niseme. Hakuna mtu wa kunistopisha. Nipo tayari kufa kwa ajili ya Yanga. Simuogopi mtu, msimuogope mtu yoyote. Kwa nataka niwaambie ndicho waandishi wa habari. Kwa Yanga hii ya msimu huu nataka niseme ni kwa bahati mbaya sana Ally Kamwe ametuzuia tusitangaze ubingwa. Amesema ubingwa watatangaza wapinzani wetu. Umeshanielewa? Kwa hiyo na mimi siwezi kutangaza ubingwa. Ila kwa performance yangu, kwa jinsi nilivyo, na waahidi ubingwa kufika mwezi wa 3 Yanga bingwa. Na nitatangaza kwenye vyombo habari hivi hivi kwa sababu watu wa kunitangazia ubingwa ninao. Yanga tuko vizuri. Msimu uliopita tumeenda finali Confederation. Msimu huu tumeenda nini? Robo finali. Uwezekano wa nusu finali ni mkubwa kwa sababu timu tunayo. Hawa wenzetu ambao wanacheza vizuri na sisi tunawaombea kimataifa. Umeshanielewa? Tuwe kitu hiki kimoja. Huu ni mpira. Umeshanielewa? Hakuna mtu anayekula Simba wala Yanga. Tunataniana, ni mpira, ni utani. Umeshanielewa? Wao wamesema Mamelodi Mamelodi. Nimerusha ngumi. Kuna mtu nimemfokea. Ni mpira. Kwa hiyo ifike hatua muwe na akili, yani muelewe kwamba huu ni mpira. Umeshanielewa? Na mimi hapa simuoni mtu yeyote ambaye anaweza kunifanyia kitu chochote. Kwa nataka nikwambie hivi, kwenye haya mashindano FA na Ligi Kuu Tanzania Bara, nikikosa kuchukua msimu huu basi nije niatakiwe mimi kama mimi.
Basi nini?
Umeshanielewa? Kwa sababu timu ninayo pointi 7. Kaka, nani atakaye pangozo pointi 7?
Basi nini?
Nani atakaye pangozo pointi 7?
Hilo basi la wapi?
Lakini ligi bado inaendelea.
Inaendelea. Nani wa kumfunga Yanga? Mimi Juma Ali Hamisi nikimpiga Azam pale Benjamin William Mkapa moja kwa moja direct naenda kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu waliobakia wote ni matutusa, simuoni wa kunifunga. Nani wa kunifunga mimi tofauti na Azam? Azam ana kikosi kizuri.
Tuje kwenye performance ya leo ya Simba. Simba ameonekana leo kuscore goli 4 kwa mechi ya leo. Kwa Simba kama Simba bado ana nafasi ya kutetea ubingwa.
Jamani, goli la 4 la 3.
Goli 3.
Kiwango cha Fredi.
Fredi Michael Kobla namba 9 bora Afrika. Fredi, si ndivyo? Kobla ni si ndivyo? Si ndivyo? Namba 9 bora Afrika. Na wafurahisha wana Simba. Hapa hamjafurahi ndugu zangu.
Hatujafurahi.
Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, kwa leo ndugu zangu, lazima tuseme hivi, wote wawili Singida Big Stars na Simba Sport wote wanakamilisha ratiba. Bingwa mtetezi, bingwa msimu wa 2022 23, 23 24 ni Young Africa Sport Club. Bila kupepesa macho, bila kumwogopa mtu, nasema kwa kujiamini, timu ninayo, sina wa kunitisha. Wanasema hivi watanipiga, nife, wao wataishi milele, wao si mawe. Kwa nataka nikwambie mimi sitishiki. Huyu ni mtani, tunataniana. Ndio mpira. Huu mpira saa hizi kuna walevi wameingia kushabikia huu mpira. Kuna ushabiki umepitiliza. Wanahisi wao wanakula Simba. Hata kula Simba hajawahi kula, kuna kiongozi mmoja anayemfahamu. Kwa mimi na hawa tunataniana, ni mpira. Mimi hapa kila siku nakuja, si ndivyo? Kwa nataka niwaambie ndugu zangu, mimi nimeshamaliza kuongea. Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030. Mama Samia tutaagana 2030. Full stop. Yanga bingwa. Unasemaje? Kuna la nyongeza?
La nyongeza lipo.
Una extra? Kimataifa.
La nyongeza lipo.
Kimataifa tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu hiki kimoja. Tukibaguana tumekwisha. Leo tunataniana ni utani.
La nyongeza.
Lakini wanapokuja wao wenzetu tunasapotiana. Mambo ya kwenda airport hizi imeshakwisha. Yanga tulikaa chini tukasema jamani, huu ni ubwege, katika ubwege huu ni ubwege, tumeuacha. Kwa hiyo nataka niseme hivi, kimataifa tutakuwa kitu kimoja, lakini kwenye mashindano ya ndani Yanga bingwa back to back mara 6 mfululizo. Kwa kimataifa tutasapotiana kwa sababu yetu nini ni moja. Akienda nusu finali Simba hongera, akienda Yanga hongera, isipokuwa nusu finali kwa Yanga msimu huu ni lazima.
Kuna watu wanasema kwamba.
Ni moja kati ya timu ambazo.